Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo tuna matukio mawili katika ibada yetu. Tukio la kwanza ni kwamba tunaanza mfungo wetu wa siku 40. Kama vile ambavyo nilitoa maelekezo jana usiku sana ya kwamba leo tunaenda kuanza mfungo wa siku 40 na leo tunaanza na toba. Siku ya leo ni ya toba. Tunasimama katika mstari wa Mambo ya Walawi sura 20 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema, jitakaseni basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Na tunaona kabisa kwamba kuna umuhimu katika toba, kwa sababu Mungu anawaambia wana wa Israeli wajitakase ili aweze kuwa katikati yao, wajitakase, hawezi akajihudhurisha katikati yao. Lakini pia maandiko yanaeleza kwamba iweni watakatifu kwa maana Mungu ni mtakatifu. Kumbe lazima tuwe watakatifu, tutembee kwenye toba, tuwe wasafi mbele za Bwana, kwa sababu Mungu ndivyo alivyo. Yeye ni msafi, hawezi kukaa mahali pachafu. Kwa hiyo ni lazima tujitakase ili tuwe Mungu aweze kukaa katikati yetu. Kwa hiyo tunaenda kuomba toba siku ya leo. Ni ibada tosha kabisa. Kuanzia asubuhi mpaka jioni tunaenda kuomba toba, kumsihi Mungu aturehemu, atutakase ili tuendelee sasa katika hali ya nguvu kwa siku nyingine zilizobakia ambazo ni siku 40 zilizobakia. Tuendelee vizuri, lazima tuanze tutengeneze msingi vizuri. Kwa hizi siku za mwanzo tunatengeneza msingi vizuri kwa ajili ya kutupeleka kwenye hizi siku 40 kwa uaminifu wa Mungu. Sasa leo tutaenda kuanza na toba. Alafu huu mfungo kuna maswali mengi. Huu mfungo mmoja akaniuliza, je, huu mfungo ni wa kwako tu pastor ama ni wa wote? Huu mfungo ni wa mtu yeyote anayeweza, lakini ni maalum sana kwa ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Kwa hiyo ukiweza kufunga utaenda pamoja nasi. Sio wote ambao wanaweza kwenda siku 40. Kuna wengine wataenda siku 21, kuna wengine wataenda siku 7, kuna wengine wataenda siku 14, kuna wengine wataenda siku 40 kamili, lakini lengo letu ni siku 40. Kwa hiyo tutaenda kufunga kwa siku 40, zinakuhusu pia na wewe. Kwa hiyo hilo nimejibu. Lakini kuna mwingine akauliza, kwa hizi siku 40 tunafungaje? Yaani hatuli siku zote 40? Jibu ni kwamba unafunga masaa 12 siku ya kwanza, unafunga tena masaa 12 siku ya pili mpaka siku 40. Kwa hiyo tutakuwa tunakula asubuhi, jioni tunafungulia, tunaendelea tena kesho yake asubuhi, jioni tunafungulia kwa siku 40. Hiyo hapo nimejibu tayari. Lakini kuna mwingine akauliza, sasa mchungaji, je, naruhusiwa kunywa maji? Nasema hivi, unaruhusiwa kunywa maji kwenye mfungo huu. Kama wewe ni unakunywa maji unaruhusiwa. Kuna wengine hawawezi kunywa maji. Yaani ukishafunga umefunga. Lakini kwa wewe dhaifu ambaye ungetamani kunywa maji katikati, kunywa maji na kuruhusu kabisa, ni mfungo na nitatoa sababu zake. Kunywa maji, lakini usile chakula. Ujitenge na ujitenge na uharibifu wote. Na nitaendelea kufundisha kwa habari ya maana ya mfungo na namna ya kufunga. Na hii kitu utaielewa hapo baadaye. Lakini kama maji unaweza ukanywa. Lakini unaweza ukaamua pia wewe mwenyewe ndani yako ukasema, mimi hata kama mchungaji amesema tunywe maji, lakini mimi sitakunywa maji. Hiyo nayo iko vizuri kabisa kwa jinsi ambavyo unasukumwa ndani. Kwa hiyo yule atakaye kunywa maji yuko pamoja na sisi, na yule ambaye hata kunywa maji tupo pamoja, kwa sababu sio wote tunaoweza kunywa maji. Tukishafunga wengine hatuwezi tena kufungulia kwa chochote. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Na maswali mengine nitaendelea kuyajibu sawa sawa na jinsi ambavyo muda wetu utaturuhusu. Kwa hiyo tutaendelea kujibu maswali. Lakini tukio la pili ni leo ni siku ya Ijumaa. Kama ilivyo kawaida yetu, huwa tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Na tunaenda kwa moyo wa shukrani, na huwa tunazibeba sadaka zetu za shukrani, na ni siku ya shukrani. Kwa hiyo leo tutakuwa kwenye maombi ya shukrani, lakini pia tutakuwa kwenye maombi ya toba. Na tutasimama katika mstari wa Zaburi ile sura ya 107, ule mstari wa 19. Ule mstari wa 19. Anasema hivi, wakamlilia Bwana. Oh, sorry, ni Zaburi sura ya 107 mstari wa 21 na wa 22. Mstari wa 21 na wa 22. Maandiko yanasema hivi, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake Na maajabu yake kwa wanadamu, na wamtolee dhabihu za shukrani, ama dhabihu za kushukuru, na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Kwa hiyo tunaona hapa maandiko yanaeleza ya kwamba tumshukuru Bwana kwa ajili ya zile fadhili zake ambazo Mungu amezitenda ndani ya wiki yote hii. Tunaenda kumshukuru Mungu. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ajabu yake ambayo ametutendea sisi. Anza siku na Bwana kwa wiki nzima hii. Tumeuona mkono wa Bwana ukitutetea, tumeona Bwana akiwa pamoja nasi, tumeona Mungu akiwa upande wetu. Hata sasa kama si Mungu sisi na tuongee leo, kama si Mungu basi Israeli na aseme kwamba Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Kwa hiyo tunayo sababu ya kwenda mbele ya uso wa Bwana kwa moyo wa shukrani. Tunaenda kumshukuru Mungu sawa sawa na maandiko ambavyo yanaeleza katika hii Zaburi ya 107 mstari wa 21 na ule mstari wa 22, ambapo anasema, ule mstari wa 22 anasema, na wamtolee dhabihu za kushukuru. Kwa ndivyo ambavyo huwa tunaenda mbele za Bwana, tumezishika dhabihu za kushukuru. Bwana sana wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Kwa hiyo tutaimba kwa kusimulia matendo yake Mungu aliye hai. Tutasema maneno mazuri kwa Mungu wetu aliye hai. Tutayatangaza matendo yake makuu kwa jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Kwa hiyo hayo ndio maombi na hayo ndio matukio ya leo, siku ya Ijumaa, ambapo tunaenda kufunga, lakini pia tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima na kumwambia Mungu asante kwa sababu hata sasa ni wewe uliyetutetea. Twende mbele za Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia kwa ajili ya mfungo wetu ambao Bwana leo ni siku ya kwanza na tunakuja mbele zako kwa toba. Tutajitakasa kwa siku nzima ya leo, Mungu aliye hai, ili uweze kukaa katikati yetu. Yamkini kuna namna tumeenda kinyume na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, tuwezeshe tukatembee katika kweli yako, tuwezeshe tukatembee katika toba, maana kwa akili zetu hatuwezi, bali we Mungu unaweza. Utatusaidia Mungu aliye hai kutupeleka katika toba ya kweli sawa sawa na kusudi lako kwa ajili ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na nguvu za giza zote, ninaenda kinyume na roho za kuzimu zote, ninaenda kinyume na roho za kichawi zote, ninaenda kinyume na wakuu wa anga wote, kwa namna iwayo yoyote, nguvu za giza ambazo zitazuia mfungo wetu katika jina la Yesu Kristo hazitafanikiwa. Nguvu za giza hazitafanikiwa kuzuia mfungo wetu wa siku 40 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hata leo tunapoenda kuanza siku ya kwanza, roho za uharibifu zitapata nafasi, roho za vipingamizi zitapata nafasi, roho za kurudisha nyuma hazitapata nafasi, mawazo mabaya yatapata nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, utatutia nguvu e Bwana, tutatembea kwenye nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, tutatembea kwenye ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. E Mungu aliye hai, tunaita damu yako, tunaita damu ya utakaso. Tutakapoenda e Bwana kujitakasa siku ya leo, ile damu yako ya thamani ikaachiliwe kwa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, wapo ambao hawataweza kufunga siku ya leo kwa sababu mbalimbali. E Mungu aliye hai, ninaomba Bwana ukawatakase kwa damu yako, ukawatakase kwa hisopo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, sawa sawa na neno lako wewe Mungu unasamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe. Umesema hautakumbuka uovu wetu e Bwana, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo ambavyo Mungu unaenda kuziweka mbali dhambi zetu, unatutenga na sisi e Mungu aliye hai, hazitakuwa karibu na sisi dhambi zetu. Kwa ile damu yako ya msalaba unatuosha kwa hisopo yako, unatutakasa kwa damu yako Mungu aliye hai, kwa siku nzima ambayo tutakuwa katika hali ya maombi ya toba, Roho Mtakatifu tatupitisha katika maandiko mbalimbali kutuonyesha ya kwamba wewe ndio Mungu unayesamehe, kutuonyesha ya kwamba Bwana unasamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe, kutuonyesha ya kwamba Mungu aliye hai uaminifu wako ni wa ajabu kwenye kutuosha. Unaonyesha kwamba damu ya thamani inanena yaliyo mema, ile damu ya Yesu Kristo inatutakasa na kutuweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, tumefunga sawa sawa na neno lako, mambo mengine Haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Roho Mtakatifu, tunajua kabisa katika siku 40 utaenda kuachilia neema kwa mambo yasiyowezekana. Roho Mtakatifu, kuna mambo ambayo hayawezekani, lakini kwa mfungo huu kila jambo litawezekana. Sasa neno lako, yote yanawezekana kwake yeye aaminie, na tunajua kabisa kwamba hakuna jambo gumu usiloliweza, e Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, tunapoenda kujitakasa mbele ya uso wako, Roho yako Mtakatifu atusaidie, Roho yako Mtakatifu atuongoze. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako. Peke yetu hatuwezi, e Bwana, tunahitaji mwongozo wako. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji neema yako. Ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunakuja tena kwa ajili ya moyo wa shukrani siku ya leo. Kama ilivyo kawaida, Mungu wetu, huwa tunakuja mbele za uso wako kwa moyo wa shukrani. Tunasema asante kwa yale mambo makubwa na ya ajabu unayoyatenda ndani ya wiki nzima. Tunajua umetulinda, umetuhifadhi, e Bwana. Adui alipokuja kwa njia moja, ulimsambaratisha kwa njia saba. Tunajua maadui walipokuja kutaka kuondoa uhai wetu, ulitupigania. Tunajua adui alipokuja kutaka kutuondoa katika uwepo wako, ulitukumbatia. E Mungu uliye hai, ulitukumbatia kama kuku akusanyapo vifaranga vyake na kuvikumbatia. Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Yapo mambo mengi ambayo macho yetu ya damu na nyama hayajaona, lakini Mungu aliye hai umetenda. Mungu aliye hai umetenda mambo makubwa na ya ajabu sana ndani ya maisha yetu. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani siku ya leo. Tunakushukuru Mungu aliye hai kwa mambo ya ajabu na mambo makubwa uliyoyatenda. Tunaomba neema yako inayotosha ndani ya maisha yetu itufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, furisha uwepo wako e Bwana siku ya leo, tukatembee kwenye moyo wa shukrani e Mungu aliye hai. Tuingiapo na tutokapo tuimbe shukrani, tukakuimbia we Mungu aliye hai kwa kukushukuru we mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, mikononi mwetu hatujaja mikono mitupu, tumezibeba sadaka zetu. Tunaomba Bwana ukazipokee sadaka zetu, ukazitakabali sadaka zetu, zikawe manukato katika kiti chako cha enzi e Bwana. Unapoenda kuzipokea sadaka hizi Mungu aliye hai, neema yako inatosha. Tunaomba Bwana sadaka zikapige kelele kutupa amani, sadaka yako ikapige kelele hii kutupa kila haja ya moyo wetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Nami kama kuhani wako ninaipokea sadaka hii e Bwana na kuileta katika kiti chako cha enzi, ukaitakabali, ikawe manukato katika jina la Yesu Kristo lipitalo jina majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu utatuonekania kwa namna isiyo ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka yako ya shukran siku ya leo kupitia akaunti yetu ya NMB namba 23 51 00 36 33 4, ama unaweza ukatuma kwa mitandao ya simu kwa 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.